I will be waiting, kibwagizo kipya cha Lolilo Simba.
Yeah.
Ni kibwagizo kilichotengenezwa na video kali. Na huyu mkali aitwaye Omchuru Ramashusho, Omchuru Ramashusho aka Ori Black, tunavyomjua kama Lolilo Simba, ni mtu ambaye hatuangushi katika video clip.
I remember you told me. Oh yeah.
I remember you told me. Ni maneno matamu ya hiki kibwagizo kitwacho Nzotegereza. Nikukumbushe kwamba hiki ni kile kipindi ukipendacho cha African Music Reaction. Huu mwaka nishawaahidi kwamba kabla ya kuongea mengi tutamjua kwanza msanii ambaye nimewaletea ni msanii gani, anatokea wapi. Majina yake halisi anaitwa Nzeyimana Nasor aka Lolilo Simba Ntare Rugamba Chambara, Burundi. Alizaliwa tarehe 12 Desemba mwaka 1985 mkoa wa Bujumbura, Buyenzi. Shule ya msingi aliisomea Gatsinda Ngozi. Baada ya hapo ndipo aliendeleza masomo yake ADP Islamic Nyakabiga Komibu na kumalizia elimu yake ya sekondari itwayo Markaz, somo la hisabati. Ana tatuu nyingi kwenye mwili wake ambapo kila tatuu ina maana yake. Kwa mfano kama tatuu ya kwanza ni mchoro wa moyo na kisu ndani yake, ambayo hiyo tatuu inamaanisha kutengana kwake na Chanel. Tatuu yake ya pili ambayo ina mchoro wa simba pamoja na Mike, ambayo hiyo tatuu inamaanisha simba anayeimba. Na tatuu nyingine ambayo ni mchoro wa milango wazi, ambayo hiyo tatuu inamaanisha kufunguliwa kwa Loliane moyoni mwake. Historia yake ya mapenzi ni kwamba Chanel aka Shan Queen pamoja na Loliane ndiye wasichana waliotambulika kimapenzi kwake, na kilichotenganisha Chanel pamoja na Lolilo eti ni kwa sababu Chanel alikuwa ni mtu ambaye anatembea na wanaume wengine, na waliweza kuzaa mtoto wa kike anayetambulika kwa jina la Rahma, ambaye kwa sasa huyo mtoto ana umri wa miaka 15. Na kupendana kwake na Loliane eti vilimsaidia vitu vingi, hasa hasa kubadilika kitabia, eti kwa sababu alikuwa ni mtu wa pombe na mtu wa vurugu nyingi, bila kusahau kwamba alikuwa ni mtu ambaye hajaona vizuri kesho yake. Kwa sasa wana watoto wawili. Ni msanii mwenye nyimbo nyingi zisizohesabika na kolabo nyingi za wasanii wa nje kama Dem Kicheche featuring TMK Wanaume Family ambaye ilitoka mwaka 2009, na nyimbo itwayo Maisha ambayo alifanya na Professor J from Tanzania, nyimbo itwayo Urihe aliyoifanya na Ommy Dimpoz, nyimbo itwayo Nkarira aliyoifanya na Diamond Platnumz, Maneno Matamu na Magic Milo ni nyimbo alizozifanya na Alikiba from Tanzania. Mkwano ni nyimbo tena aliyoifanya na Mike Ross from Uganda. Na ni msanii wenye nyimbo nyingi kama tunavyomjua kama ni legend wa Burundi. Ana nyimbo hasa hasa iliyomfanya ajulikane hata nje ya nchi, kwa mfano kama hii nyimbo ya Leka,
Reka kwica mwene wanyu ibuzimu kibuntu wihora inshuti ugahonya umuryango.
na ni nyimbo iliyosababisha atembee kwenye nchi za kigeni kufanya concert kama Orange, Italy, Belgium, Ufaransa pamoja na UK. Wasanii waliokuwa wakimsaidia kuandika nyimbo, kwa mfano kama Yoya alimsaidia kuandika nyimbo itwayo Sampursa, Ishali, Bimamatwi, nyimbo ambayo walishirikiana kuiandika, bila kusahau kwamba Frank Generation 80 aliyemsaidia kuandika track itwayo Mberu Mwavoka pamoja na nyimbo itwayo Akalolilo aliyoifanya na Olga Lori. Msanii anayempenda ni msanii aitwaye Nelly, msanii from America.
Nubwo uri kure mama shenguwe.
Eti nubwo uri kure mama shenge we, je nzotegereza.
Erega burya uramenya mutima ko atawutanga Imana kwihebura.
Terega buramenya mutima ko atagutanga Imana kwihebura. Kibwagizo kikali kabisa cha huyu msanii Sapa Legend aka Lolilo, msanii kabisa ambaye hapigi swata kwenye video clip. Nishawambia kwamba hii nyimbo kabisa ni bonge la track. Najua kwamba hautapita bila kufanya comment. Bila kusahau kwamba cha kwanza utafanya share kwenye majamaa yako ili waone hiki kibwagizo kipya cha Lolilo. Nikwambie kweli, kama hautafanya subscribe katika channel yake ya Lolilo Simba, labda utakuwa tu ni kumbania. You so far away, nubwo uri kure mama shenge we. Hey, nikukumbushe kwamba hii ni ile sauti uipendayo ya N Pro from Sanistars TV, TV online, ambaye kabisa mnajua kama hatuchelewi kuwaletea vipya vikari vikari. Na nikuombe uniandikie katika comment ni msanii gani ambaye unataka kumjua historia yake ya maisha. Na nishakwambia kwamba kama unapenda wasanii wa American, wa Europe, wa wapi, utanisamea kwa sababu nitakuwa najizungukia hapa Afrika, kwa sababu unajua kipindi kinaitwa African Music Reaction. Ningependa nikuage na nikwambie kwamba nakupenda sana we mfuatiliaji wa Sanistars TV, na unachokijua ni kwamba ahadi yangu ni ile ile ya kukugusia pale kunako